Kwa ajili ya wanafunzi. Tunaboresha maisha ya mwanafunzi wa Kitanzania. Tumekuja na madawati 100 ambayo yana thamani ya zaidi ya milioni 10, na mwezi uliopita tulikuwa Kibiti, kwa hiyo tunaangazia mikoa ya kusini. Naomba nisiwapotezee muda, nikabidhi madawati, tuendelee na mambo mengine. Asanteni.
Tulitenga milioni 357. Katika 357 kikundi cha kwanza ni kinapewa lori ile inaonekana pale mbele. Watu na bajaji ile kufungua. Wanapewa lori lenye thamani ya milioni 98. Hawa kikundi kinapewa tena ile mashine inaonekana pale juu, mheshimiwa, sababu ya tumeshindwa kuishusha mpaka tuiseti. Ile ina thamani ya milioni 74. Ina vifaa vyake pale chini. Hawa watajishughulisha na ufutaji wa matofali. Ile mashine ni digital. Kwa maana tumewapa lori liwasaidie kusomba mchanga na kusafirisha material kwenda kuuza. Kikundi kinachofuata tumewapa bajaji. Bajaji hizi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuliona wilaya yetu pamoja na miundombinu kuwa mizuri hatuna teksi. Kwa hiyo tumeamua tuwape bajaji isaidie kuwasafirisha wananchi katika safari za kawaida, lakini kuwasaidia wananchi usiku wakati wameshindwa kufika hospitali yetu ambayo almost kilomita 1 nje ya wilaya, kuwapeleka wale waliozidiwa wagonjwa. Na hawa sasa vifaa vyetu tumefunga inaitwa motor truck ambayo itakuwa inaonyesha kila chombo kilipo, ili wasije kufanya wanaweza kama pikipiki anaenda na Chikwe kikundi kijui, ili kuweza kumonitor waweze kufika mahali wanapokusudia. Tunafika lengo letu wafikie mahali pazuri. Lakini kikundi kinachofuata tumepewa trekta. Tumenunua trekta na trela yake, hicho kikundi kilikuwa kinashughulika na mambo ya usafi hapa mjini. Kwa hiyo wataanza kazi rasmi, na kikundi cha mwisho tumewapa kuku 1950.
Yote haya ni yale ambayo tunasema kwenye miaka mitano hii ni kujenga uchumi wa mtu mmoja mmoja. Piga makofi. Naomba sana, halmashauri sasa itakuwa inatoa vifaa. Tunataka nyie mliopewa vifaa hivi vitumieni vizuri, viangalieni, mfanye biashara vizuri, mpate fedha nzuri, muweze kugawana, kila mmoja ajenge nyumba yake.